Sawa bwana mchambuzi, tumekutana mchambuzi Jakwanga. Mimi nataka tuzungumze masuala kadhaa hapa, nataka maoni yako kwenye hizi sajili zinazoendelea hivi sasa. Azam, Simba, Yanga. Azam ni kama hawapewi muda mwingi sana wa kutazamwa, lakini binafsi nimeona wamemwacha kocha kama Florent Ibenge, sikulipuuzia hilo. Nilijaribu kuheshimu yale maamuzi. Ibenge alipata ofa kutoka Mali akaipiga chini, akabaki Azam. Ibenge ni moja kati ya makocha wakubwa Afrika, ana record na CV yake pia ni bora, na siku zote wanasema wachezaji bora humfuata kocha bora. Alipo kocha bora, wachezaji bora huwa wanakwenda pia. Azam wanashusha wachezaji, ingawa vyombo vya habari haviwapi Azam sikio au jicho la kuwatazama. Tutazama hizi sajili za Yanga na Simba mpaka sasa, hawa wachezaji ambao naona hasa mashabiki wao wanaona ni kitu cha kawaida sana na hawashituki, na wengine mpaka wanabeza. Mtazamo wako ni upi kwenye hizi sajili?
Kwanza nishukuru Mungu, leo bwana Rashidi, tuko hapa kwenye media yako bora kabisa kwa sasa hivi. Kuja kwenye swala lako kuhusu Azam. Nafikiri Azam ili azungumzwe, yeye mwenyewe anatakiwa pia naye akae ani ajitathmini kuanzia viongozi na wale ambao chini ya Azam ambao wale kila siku ambao wanafanya kazi za Azam. Mimi kuhusu Ibenge sina shida naye. Ibenge ni kocha mkubwa kama alivyosema, alitakiwa na Mali lakini Azam akapiga ofa, akapiga chini ile ofa ya Mali, amebaki Azam. Kwa hiyo wakishaka wenyewe kama Azam uongozi wafikirie nini tunafeli kwenye ligi yetu, nini tunafeli kwenye hii michuano mikubwa ya Afrika. Basi jibu akipata hii airtime ambayo wewe unazungumzia kutoka kwa mashabiki na hasa media za nyumbani, atapewa tu kama vile alivyopewa Simba, alivyopewa Yanga. Yeye mwenyewe tu amebaki kuwa kama vile mtoto yatima ambaye hana baba na mama. Naamini Ibenge ni kocha mkubwa kama nilivyosema, na hata ukiangalia sajili zake ambazo anafanya ni amezingatia maeneo yale ambayo msimu uliopita amekwenda kumwangusha. Amezingatia eneo la striker, nafikiri kama wawili hivi amepata. Ameangalia kwenye eneo la fullback, bado mimi nilikuwa sioni kama yule fullback gani yule Yoro Jabi, sio? Sidhani kama alikuwa beki sahihi sana kwa wakati alikuwa na shida kubwa sana kwenye lile eneo.
Beki wa kati Yoro.
Nafikiri ameenda kutibu eneo lile. Yule beki wa wapi? Yule beki amemtoa wapi kule Stellenbosch ya South Africa. Ni beki mzuri, nimemfuatilia mwenyewe tu ashindwe. Kwa hiyo Azam bado ana kazi kama sisi wadau wa mpira, yani kutuonesha kwamba yeye yuko kwa ajili ya mpira. Vinginevyo atabaki kuwa hivi hivi siku siku hadi siku, atakuwa kama vile Mtibwa, kama Namungo au kama JKT. Lakini
Sajili alizozifanya umuoni kama atakwenda kufanya surprise kwa msimu huu, au tuseme kwamba Simba na Yanga zijiandae kwa Azam, manake wanachukuliwa kawaida, ila unaweza kuja kukutana nao baadaye usiamini.
Kwenye mpira kwa mechi moja inaweza kanika akamfunga Simba, akamfunga Yanga kama misimu mingine ilivyotokea. Lakini je, baada ya hapo wengine wanasema ile end product yake ya Azam mwisho wa msimu ipoje? Kwa siku ya msimu nafasi ya tatu na nafasi ya pili. Sio malengo ya Azam. Tunataka Azam aje sasa. Simba kala tatu, Yanga kala tatu, Namungo, Mtibwa na timu zingine zote. Sababu Simba na Yanga ni mechi nne tu kwa msimu mmoja.
Umeziona sajili zao Azam, we unawatazamaje kwenye msimu?
Nimeona sajili zao ni bora na Azam kwenye sajili mimi wala sina hofu. Kaja Yote.
Miaka yote.
Shida kubwa ni uongozi wa Azam. Ndio wanafalisha wenyewe ile klabu. Sidhani kama sajili zao zina shida. Kanuti mchezaji bora, Akaminko, sijui Faisal bado yuko na namba nzuri, Edinado bado yuko na namba nzuri, lakini ukiangalia mwisho wa msimu viongozi wabaki kuwa ndio wamebeba lawama ya timu. Lakini mimi kuhusu Ibenge, timu ambayo wanaiandaa Ibenge, sina shida kabisa. Uwezo kuchukua FA ya ligi ndani hapa nayo, hata kwenda kucompete Simba na Yanga kwenye battle ya ligi, uwezo huwa nayo. Isipokuwa tu bado viongozi wa Azam wakae chini waitathmini. Sasa Zaka za kazi amekuwa ni mtu ambaye ikifika mechi ya Yanga na Azam anakuwa na vijembe ambavyo havina msingi. Akifika msimu wa Simba na Azam anakuwa na vijembe havina msingi. Abaki na timu yake. Habari ya Simba kimfuata achane nao. Yanga pia kimfuata achane nao. Abaki na timu yake tu. Ndiyo timu ambayo sisi tunaamini kwamba amekuja Azam kuja kubadilisha yani mpira wetu.
Simba na Yanga wabaki kuwa nazo timu ambazo ya kwanza tunajua Simba na Yanga kwenye nchi yetu, aje kwenye timu ya tatu. Simba na Yanga ni timu moja, Azam aje kuwa ni timu ya tatu kwenye nchi yetu. Lakini Azam hiyo kitu afanye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, viongozi wa Azam wakae waitathmini kupitia mwekezaji wao, kupitia masponsa wao wote, wakae watathmini ili aje atuoneshe nini ambacho yeye amekandaa kupitia msimu huu mpya unaoanza.
Sajili za Simba na Yanga unazitazamaje mpaka sasa?
Sajili wengine wanasema gambo, wengine wanasema kamari, lakini mimi sidhani kama hivyo vitu vina mantiki. Sajili yoyote ni bora ile uwanjani. Sawa, mchezaji amechukuliwa, alikuwa bora, aje aoneshe kile ambacho timu imemchukua, yani timu imemchukua kutoka huko alipokuwa.
kilichofanya akasajiliwa. Hem, tuanze na Yanga.
Lakini mwisho wa siku wachezaji wanakuja hasa hawa wazawa.
Tuanze na Yanga.
Bado wana kazi kubwa ya kutuonyesha sisi wadau wa mpira, sisi mashabiki wa mpira. Hawaoneshi utakutana wa namba nzuri huko kutoka. Kwa mfano wanapiga Yanga, yule mchezaji mmoja nimemuona kutoka nafikiri Mashujaa, namba zake sio mbaya sana. Ukimleta kwenye takwimu au kwenye namba au kwenye asilimia, labda asilimia labda 20 mpaka 40 kule alipotoka. Lakini mwisho wa siku akija huku kwenye timu kubwa hizi anakuwa kama vile bado mdogo. Hapana, asiwe mdogo, wale wakubwa sasa, sababu Yanga ni timu kubwa, ni timu namba 10 kama sijakosea au 12 huko barani Afrika. Ya kwetu hapa sasa hivi yeye ndio namba moja, kwa sababu amechukua ligi ya ndani, ana ligi mara tano, ana vikombe vya FA msimu uliopita. Ni timu kubwa. Kwa hiyo wakipewa nafasi, sio apewe nafasi labda kama wengi wanavyosema eti mchezaji apewe nafasi kwamba dakika 90. Hapana, mchezaji anapewa nafasi dakika 5 tu, 5 ikizidi dakika 10. Yaani ukimpa mpira anapokeaje? Mpira anatoa vipi kwa mwenzake? Hiyo ndio mchezaji ambaye anatakiwa awe kwenye stahili. Kwa hiyo niwaombe wachezaji ambao wapya wa Yanga hasa wazawa, si watatu au wanne, waoneshe kile ambacho mashabiki wa Yanga wanakihitaji kupitia timu yao. Timu sasa hivi nafikiri kama si anguko kwa asilimia 50 au 40, basi asilimia 60 Yanga imeanguka msimu uliopita. Naamini hata msimu huu pia kuna anguko. Ndio maana hata ukimsikia msemaji wa Yanga Ally Kamwe anasema kwamba huenda msimu huu wakawa wana project mpya ya kujenga timu msimu huu. Kwa hiyo nafikiri wana kazi kubwa hawa vijana waliokuja kuja kuonesha kwamba sisi tumekuja hapa si tu kuja kukaa benchi na kuona kina Nzengeli, kuona kina Pacome kama Mungu atamjalia kupona, kuona hapa kina nani, kina Yaya ya haya nani huyu ya Ukwasi na wengineo, waje tu waoneshe kila siku wao wamekaa benchi. Hapana, waje waoneshe wale kwamba nyinyi mnaanza, sisi tupo nyuma. Endapo nyinyi mkipata nafasi ya kuwa benchi, sisi tukianza, sisi pia tutoe kile ambacho nyinyi mnatoa uwanjani kupitia timu ya Yanga.
Kwenye komenti za mashabiki, hofu yao ni yao wachezaji watakuwa na msaada kwa timu
Ya off lazima kulingana na takwimu sio zao, hata pia hao waliopita. Tumeona nani mchezaji kipa alikuwa Singida, kaja Yanga dirisha dogo nafikiri. Nani kipa yetu mkuu yule, kipa yetu yule ambaye tunatumia timu taifa. Nani?
Unamzungumzia ambaye alikuwepo Yanga golikipa namba 3. Anaitwa, watatukumbusha kwenye comment.
Pia huyu mchezaji ambaye alitoa penalty ya mwisho na Simba kwenye kombe la Mapinduzi, nani yule amuita yule alikuwa winga. Kwa hiyo wakija pale hawaoneshi, ndio maana hata haya mashaka haya, hofu ya baadhi ya mashabiki wa Yanga inakuja kulingana na nini? Kulingana na hao wengine waliokuwa Yanga msimu miwili uliopita walikuwa hawakuonyesha kitu kizuri, ndio maana hata hiyo hofu sasa imeanza kutanda kwa upande wa Yanga.
Swali langu sasa kwako. Hawa wachezaji mpaka sasa waliotambulishwa Yanga unawaona wana msaada?
Msaada mpaka tuwaone. Ukiangalia faili zao kama nilivyosema si mbaya sana, lakini sasa Yanga ni timu nyingine, Yanga ni timu kubwa. Kila siku Yanga inahitaji ushindi. Kwa wao wenyewe sasa jinsi wanavyojiweka pale Yanga ndio tutajaji kwenye baadhi ya mechi zao, lakini naamini kama watakaa wenyewe chini kuitathmini, nafikiri wanaanza kutoa mchango mkubwa kwenye timu ya Yanga. Lakini kwa swali lako, mimi naona tuwape muda na tusubiri msimu uanze, nini atakitoa kwa upande wa Yanga.
Watakuwa na kipya?
Bado niko pale pale ndugu Rashidi kwamba kipya wao wenyewe ndio wenye maamuzi ya mwisho kwenye hatima ya viwango zao.
Yanga ipo she.
Nikuulize swali, kwa nini mashabiki wengi wanaonekana kutokuridhishwa kwa 100%? Tuliona ametambulishwa mchezaji wa kwanza anaitwa Chuga Boy, Juma Bushiri, wakamtambulisha Huseni Mihambo, wakaja wakamtambulisha Abdul Nasir Mohamed na jana wamemtambulisha Mohamed Musa.
Yeah. Ndio.
Lakini ukiangalia komenti za mashabiki kama hawajalizika kwa 100%.
Wana haki kulingana na takwimu zao, sababu kila mchezaji ana takwimu. Kinga huyo Musa ana takwimu zake, huyo Chuga ana takwimu zake.
Mohamed Musa,
Kwa hiyo kwa hiyo wakikaa kiangalia maana takwimu hizi na Yanga Afrika ni vitu viwili tofauti, ndio maana wanakuwa na shida.
Abdul Nasir Mohamed,
Lakini tu mimi niwaambie tu hofu za wadau na mashabiki wa Yanga ziende zikazimwe na hawa wachezaji, kwamba akipata nafasi hata dakika 10 akipewa, wakaonesha kwamba hofu yenu kwetu sisi ni hii hapa, au hofu yenu kwetu sisi sio hii hapa. Kwa waende wakaoneshe kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya Yanga.
kama ambao wamewahi, mfano na alipewa nafasi tunaona Ibrahim Bacca,
Kuonesha Ibrahim Bacca, yes, alipewa nafasi, nani mwingine Mzize.
Clement Mzize alikuwa hajulikani, alikuja Dickson Job kutoka Mtibwa,
Kwa hiyo tu Mtibwa, hata Mwamnyeto kutoka Coast, sawa, na hata hao wa nje wengine wamekuja hawajaaminika, lakini wamepewa nafasi mpaka leo tunaona kwenye timu yao wana perform.
Coastal Union.
Mfano Mudathir Yahya wakati anakuja Yanga, hamna mtu ambaye alikuwa anamtegemea. Alikaa nje karibuni miezi mitatu mpaka minne, lakini alipata nafasi ameonesha. Kwa hiyo hata hawa pia, ili sisi mashabiki wa mpira na wa Yanga pia hofu iondoke, waoneshe uwanjani.
Bwana Msimbazi, nimekusikia ulisema kwamba viongozi wa Simba wawe makini.
Vinginevyo nafikiri siku zote wanasema ukumo na nyoka, hata jani likikugusa pia unakuwa na hofu. Kwa hiyo bado hofu ipo kwa viongozi wa Simba. Hata hii misimu mitatu imekuwa sintofahamu kubwa kwenye uongozi. Kwa hiyo hii miezi mitatu, yes,
Na ndio lengo ambayo uliongelea wewe, unaona kwamba bado kama kuna kutokuelewana fulani.
kuna kutokuelewana hivi. Mimi kwenye usajili wa Simba sina hofu na sijawahi kuwa na hofu. Ukiangalia yote hii misimu mitano Simba kwa sababu ubingwa wa ndani, sikuwa na hofu kabisa mimi na sajili za Simba.
Alikosa ubingwa mbele Fadlu Davids pointi moja.
Kuwa moja tu, yani sikuwa na hofu. Na mpaka sasa hivi sina hofu na hii sajili za Simba. Bado hofu yangu ipo kwa viongozi kwamba msimu ukianza tunaanza kelele zinaanza fulani fulani fulani. Mimi nafikiri tulipoishia Simba Sports Club msimu huu, basi ndio pale pale viongozi wetu wanatakiwa waanzie pale. Tumeanza na tumeishia na ushindi mechi na nani na KMC. Basi tuanze na ushindi mechi na Yanga kwa ngao ya jamii. Hiyo ndio itakuwa labda nafuu ya mwendelezo wa Simba kuelekea msimu ujao. Lakini kama tutaanza na kwa kusuasua, basi kelele basi tutarudi pale pale. Mangungu, si mwenyekiti wa bodi, Magoli, Moa tupishe, si nani aondoke. Nafikiri wao ndio wamebeba hatima ya Simba ya msimu ujao. Nafikiri wameona viongozi wa Simba ile paredi la Simba, wameona Simba hii imekosa ubingwa yani misimu mitano. Leo tu FA tu na kombe la Muungano, Simba ile pale kuanzia airport mpaka kule Coco Beach, wameona. Kwa hiyo kile ni kipimo chao viongozi wetu, hususani mwenyekiti wa bodi bana Magoli na mwenyekiti wetu bana Mangungu, wa kazi kubwa safari hii kuifanya Simba iwe bora. Kama nilivyosema, sina shaka na usajili wao. Kelvin Nashon ni bora mchezaji, naamini toka ameanzia Singida kaenda ameanzia Geita Gold kaenda Singida, Pamba, leo ipo Simba, naamini bado ni mchezaji ambaye ni bora, amelinda ile kiwango chake kwenye mpira wetu wa ndani. Ukiangalia pia msimu mpaka ile msimu kutoka Coastal Union pia nimemfuatilia kwamba ni mchezaji ambaye hana muda mrefu kwenye ligi yetu, lakini takwimu zake kwenye Coast amalize kuja Simba kuchezea. Naamini Simba akimpa nafasi kama nilivyosema atawafaa kwenye baadhi ya mechi hizi za ndani, kama mfano za ligi kuu na baadhi ya mechi za FA na michuano ya Muungano na nini na Mapinduzi.
Sasa swali langu wakati tunaelekea ukingoni, inatajwa katiba mpya ya Simba ambayo mmepewa. Si mpaka sasa hivi kuna katiba mpya pale, bado haijaanza kutumika rasmi.
Yes. Nafikiri tumesahau sisi kama wadau, hasa mashabiki wa Simba, tumesahau hii katiba mpya. Hii katiba ya Simba mpya Ndiyo muhimili wa Simba Sports Club.
Sasa tunakwenda kwenye point. Katiba mpya si bado haijaanza kutumika?
Bado haijaanza.
Sasa nimesikia kwamba hii katiba mpya kutumika kwake, uongozi wote wa Simba uliopo sasa utavunjwa na utapangwa rasmi.
Ndio. Ndio.
Yaani utapangwa upya. Huu uongozi wa sasa wa Simba, sijui mwenyekiti, sijui kaimu, sijui nani, wote wanavunjwa. Alafu ile katiba imesimama pale, viongozi ndo wanapangwa upya sasa.
Ndio.
Wakati chief judge, kiongozi mbeba maono, atakuwa Murtaza Mangungu, yeye ndio boss kama mwenyekiti pale.
Sasa umesema uongozi wote unavunjwa. Alafu Mangungu aje kuwa kiongozi. Hivi labda sijaelewa swali lako.
Kwa sasa hivi yeye ndio mwenyekiti. Katiba mpya inaonyesha nguvu kubwa anayo, atakuwa nayo mwenyekiti wa timu
Baada ya katiba mpya kuona kuna mahitaji.
kutumika.
Sasa ipo hivi Rashidi. Uongozi wa Simba uliokuwepo sasa hivi ukifuatia ile wanaita nini, wanaita Memorandum of Understanding, si ndio? Ile ambayo mwongozo ulikuwepo Simba. Simba tokea wameenda kwenye mabadiliko walikuwa hawana katiba. Ilikuwa tu na mwongozo wa katiba, si ndio? Katiba mpya ambayo ndio hii hapa BMT kupitia serikali ambayo hii ndio imetaja Simba iende na mfumo huu. Nafikiri muda ukifika sasa, muda ukifika mahitaji ya katiba mpya ikija sasa ndiyo itawaondoa baadhi ya viongozi ambao walikuwepo kwa sasa hivi kwa muda kulingana na katiba ambayo ya muda ambayo ipo, kuja katiba mpya labda inamhitaji kwamba mwenyekiti wa timu wa chama ndio anakuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu.
Umefafanua vizuri. Mwenyekiti wa wanachama ndiye anakuwa mwenyekiti wa bodi.
Anakuwa top kwenye bodi.
Kwa hiyo yeye ndo anakuwa main pale. Kwa hiyo Crescentius Magori ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye kutoka upande wa Simba Sports, nafasi yake itakuwepo.
Nafasi itakuwepo kama katiba mpya tabaki hii, lakini hiyo ambayo ipo mimi naifahamu, ambayo ile
Ina maana ule upande, maana tunazungumzia sasa hivi Simba ina viongozi wawili, tunasema upande wa mwenyekiti wa wanachama ana upande wake na upande wa mwekezaji ana upande wake.
mbili upande wake na upande wa mwekezaji na upande wake.
Kwa hiyo katiba mpya anakwenda kuvunja hiki kitu.
Tayari ishavunja. Tayari ishavunja. Kwa sasa hivi tu kubaki ni kwenda tu kwani kwenda kuhitimisha ile katiba. Ni muda tu, nafikiri kama sio mwakani. Kama sio mwakani, nafikiri uchaguzi wa Simba mwakani ndio itaanza katiba mpya. Aidha Mangungu au mwingine atakayekuja kwenye hiyo nafasi ya mwenyekiti. Sawa, baada hapo sasa ndio bodi ile sasa itaundwa na nani? Itaundwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye upande wa chama. Huku upande wa mwekezaji yeye mwenyewe sasa, wawekezaji ambao wangapi wapo? Wawili mpaka watatu. Nadhani Mo bado yuko kama mwekezaji na wengine wawili atakayekuja, au sasa ndio wakae sasa waamue nani aende kwenye upande wa bodi kwenda kuwa kama ndio mjumbe wa pande hizi mbili.
Kwa hiyo kitakachofanyika pale na kuelewa, kitakachofanyika pale ni mfano wa Yanga kwamba
No, Yanga sio. Yanga hana mfumo huo kwanza. Yanga bado hapo kwenye katiba ile ile ya zamani ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe, wanaita kamati tendaji. Simba imeenda kwenye mfumo wa uwekezaji. Tofauti na Yanga. Yanga wao bado wana mfumo ule wa zamani, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe kama vile ambao ndio washauri wa mwenyekiti. Simba imeenda kwenye mfumo wa uwekezaji. Ndio maana amesemaje ile ratiba kwamba lazima wawekezaji wawe watatu,
mwekezaji zaidi ya mmoja.
zaidi ya mmoja, maana kwanza mmoja mpaka watatu. Nafikiri ndio hiyo ambayo ndio lengo kubwa la Simba. Muda mrefu imekaa katiba yao yani ilistaki kupitia hapo.
Swali langu la mwisho,
Ndio.
katiba hiyo sasa itakapokwenda kuanza kufanya kazi, wakaondolewa wakuondolewa, haiwezi kuleta mkanganyiko ndani ya timu?
Hapana, haiwezi kuwa ile taasisi lazima iendane na sheria na katiba za nchi, haiwezi kuwa legevu, haiwezi kutetereka kama unavyosema. Naamini mfumo kwanza ni mfumo mzuri kwanza. Hii sijui nani kwa mfadhili, nani sikuwa kuwa yote hiyo itaisha. Timu itakuwa imesimama kwenye mhimili mmoja. Nani mwekezaji, nani mwenyekiti. Full stop. Kwa mwenyekiti atafanya kazi za klabu, mwekezaji atafanya kazi za uwekezaji. Mfumo utakuwa wewe kocha kazi yako kudili na wachezaji, wewe mchezaji kazi yako wewe ni kudili na kucheza. Viongozi watabaki kuwa sehemu ya timu ili iende mbele zaidi. Naamini Mwakani nafikiri msimu huu utaanza bila katiba mpya. Msimu huu utaanza na ile ile ya zamani. Lakini msimu ujao nafikiri kwenye mwezi wa kwanza ndio uchaguzi wa Simba ndio itaanza katiba mpya kuelekea.
Kwa kumalizia kuhusu ubingwa, ukiangalia Mwanga.
Mwanga nafikiri Simba bado ana timu bora, ana timu bora nje ya uwanja, ana timu bora ndani ya uwanja. Kikosi cha Simba bado kipo kile kile. Ukiangalia Mpanzu yupo, kina Kagoma wapo, kina Libasse wote wapo. Nafikiri haya maingizo mapya nafikiri itakuja kutusaidia pale ambapo labda kwenye baadhi ya mechi chache, lakini kwenye kikosi cha kwanza Simba kipo pale pale. Kuhusu ubingwa naamini ubingwa bado uko kwa timu mbili, Simba na Yanga, sababu wote yani hawa ni majanti kwenye mpira wetu. Lakini kwa sasa hivi kwa mwelekeo wa timu ya Yanga hasa msimu huu ulioisha imeisha kwa tabu sana ili taji yake la ligi kuu. Lakini naamini msimu ujao Simba kama viongozi wake atakuwa bora kwenye maeneo mawili, wawe bora nje ya uwanja, wawe bora kwenye kuiandaa timu. Nafikiri Simba ana nafasi kubwa msimu huu kwa bingwa.